Ya ninasema jina la Bwana lipewe sifa. Pia nasema lipewe sifa. Pia ninasema asante kwa muda yote ambapo nimepata neema kubwa kama na hii ya kuweza kuonekana nimeshinda siku mzima, na ikawa nimeshinda usiku mzima. Sifa na shukurani zimurudi Mungu wa kweli, kwa sababu pia Biblia inasema tumuite naye atatuitikia, na ndiyo maana na mimi nasema jina lake lisifiwe, pia lisifiwe sana. Na ninasema abarikiwe Mungu aliye juu, aliye juu ya yote, ule Mungu wa Israeli, ule Mungu wa Yakobo, ule Mungu wa Eliya, ule Mungu wa Shadraki, Meshaki, Abednego. Pia huyu Mungu wangu ni mzuri, Mungu wangu ni wa kweli, Mungu wangu ni mtamu, Mungu wangu ni mzuri hakika, anaenea pia anatosha. Nasema jina la Bwana lipewe sifa. Huyu Mungu wa Isaka, huyu Mungu wa Eliya, na ndiye Mungu wangu, Mungu mzima ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi na vyote limo ndani ni vyake. Hakika ninashukuru kwa kazi yote ambayo amefanya tangu usiku na hadi asubuhi njema. Ikawa tumeingia sasa kimaombi ama tumeingia kikomo cha kuweza kufundisha. Pia nashukuru Mungu sababu ametupa hiyo neema kuweza kupatikana na muda wa kuweza kufunza pia kwa radio ama pia kwa YouTube. Wewe ambao umenisikiliza kwa YouTube ama kwa voicemail, hakika uwe makini na kuweza kusikiliza na ujumbe ama mafundisho, itakuwa baraka kwako pia na kwangu kadhalika. Mama unayonisikiliza, baba unayenisikiliza, mtoto unayenisikiliza, pia kijana unayenisikiliza, kijana mwanaume, kijana msichana, kadhalika, nasema mbarikiwe na Bwana mahali mnapokaa na mahali mnaposimama. Haya, pamoja na hayo pia Biblia inasema tumuite naye atatuitikia. Pamoja na hii nasema jina la Bwana lipewe sifa, pia nasema lipewe sifa sana. Hakika Mungu alitupa mamlaka na nguvu kwamba tunapomuita iko mwepesi kusikia. Na ndiyo wewe na mimi pia ujue hakika wewe ni Mkristo ambaye umekomaa ama umezaliwa na kipawa ama hukuzaliwa na kipawa, lakini ujue hakika kila mwanadamu yoyote ambaye Mungu aliyeumba pia yeye ni mwanafunzi ama yeye ni mwalimu ambaye wakufundisha wengine ambao hawajapokea na wale ambao wadhaifu pia tuwachukulie na waamuke. Pamoja na hayo pia usijigairi kwamba wewe sio mwalimu ama wewe sio mwinjilisti ama wewe sio pasteri ama wewe sio padiri ama wewe sio mzee wa kanisa ama sio mwombaji kadhalika ama sio mwimbaji kadhalika. Na matumaini kwamba hakika unapoomba ama unapokuwa mwimbaji, kaza karama yako ya uimbaji. Unapokuwa mwombaji pia kaza karama yako ya kuwa mwombaji. Unapokuwa pia pastere, mkaze kabisa mkaba ili upastere wako ijulikane. Pia unapokuwa mzee wa kanisa, kazania na uzee wako wa kanisa ili uzee wako ujulikane. Pia unapokuwa Mkristo wa kanisa ama Mkristo tu ambaye hana huduma zozote, lakini ujue Mkristo akaze na Ukristo wake wa kanisa ili kusudi mwovu shetani asiingie akakunyang'anye karama ambazo Mungu amekutayarishia. Sababu gani ikawa ninasema hivyo? Tukienda kugusa katika kitabu cha Wafilipi sura 24, hakika Wafilipi 24 inaeleza kwamba hakika Naeleza mambo kama na hayo ya siku ambazo za mwana wa Mungu ama siku ambazo Mungu alipoumba ulimwengu. Pia mimi sio mwalimu kuingia Biblia sana ama sio daktari wa kusoma Biblia sana, lakini pamoja na hii ukiingia kusoma kitabu cha Wafilipi sura 22 mstari 24 mstari wake wa kwanza na kuendelea, ama mstari hiyo wa 24. Pamoja na hii utaona hakika hiyo mstari wa kwanza kuendelesha, utaona maneno ambapo ningeweza kuzungumza ama ni maneno ambayo ningeweza kusomea, lakini ujue hakika mimi sio mwalimu wa Biblia ama sio daktari wa Biblia, lakini ninafanya kile ambacho Mungu aliweza kunipa. Pamoja na hii nafikiri kwamba hakika tuko pamoja, wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe mtoto ambao unanisikiliza mahali ambapo napokaa na mahali ambapo nasimama, pia mahali ambapo nafanya kazi, sorry. Pamoja na hiyo nasema mbarikiwa na Bwana. Katikati ya neno la Mungu pia tunasema mbarikiwe nyinyi ambao mmenifuata kwa mafundisho ama kwa mafundisho kama na haya ambapo ninaenda kuleta kwenu. Biblia inaonesha kwamba siku za mwisho, hakika ninaendelea sana kufunza siku za mwisho kwa sababu siku ambazo tunazo ni siku za hatari, ni siku za kujipenda kuliko kupenda Mungu, na ni siku ambazo za kuweza kujisikia kujifurahia kuliko kufurahia wengine ama kuliko kufurahia Mungu. Wakati zingine, wakati za zamani ambapo tuliweza kuzaliwa, tulikuwa tunasikia bababa wakitufundisha kwamba kila mzazi anakuwa kama mzazi wa wote kwa jumla, na kwa sasa tunaona hakika Mkristo hajulikane kwa barabara, ama pia baba hajulikane kwa barabara. Baba anaanza kuweza kuonekana ni kijana ama ni mtu ambaye hana watoto ama ni mke ambaye hana mwanamke ama hana familia pia. Na hayo yote Wakristo hawatajulikana ama wapagani hawatajulikana, wale ambapo hawajapokea neno la Mungu. Pia katikati ya watu wa Mungu kuna wana wa Mungu na watu wa Mungu, na hawa wana wa Mungu wanajua siri za Mungu ni nini, na Wakristo wanajua pia Mungu aliwaumba, aliwatia duniani ili hawatimize sheria za kiroho ama sheria za Mungu ambazo zimesemekana kwa Biblia, kwa sababu Biblia ndiyo njia ya kweli na uzima. Haya nasema pigia Bwana makofi na useme amen. Pamoja na hii pia nashukuru kwa kuenda kunisikiliza mahali mnapokaa na mahali mnaposimama. Hakika ninaenda kusema kwamba siku ambazo tunazo ni siku za mwisho, kwa sababu watu wanachipenda kuliko kupenda neno la Mungu. Pia watu wanachifurahia zaidi kuliko furahia mambo ya Mungu ama kuliko kufurahia Biblia. Na ukienda kuangalia vizuri tangu kuzaliwa ama tangu kuumbwa kwa dunia, hakika tulivyosomewa Biblia kwamba tangu kuumbwa kwa dunia Biblia ilijitokeza, hakika ikasemekana kwamba ndiyo njia ya kweli na uzima, na atakayeamini na atakuwa ameokoka. Pamoja na hayo, Yesu mwenyewe pia akazaliwa katika hore la ng'ombe, akaitwa mwana wa Mungu, yaani Yesu Kristo, Jesus, maana yake pamoja na sisi. Pamoja na hii maana yake pamoja na sisi, Mungu pamoja na sisi pia, kwa sababu Yesu Kristo alikuja kiwango cha kuwezekana ni mwanadamu, lakini alikuwa na utukufu kutoka Mungu pekee. Pamoja na hii nafikiri kwamba hakika ukienda kuangalia biology Yesu alifanya ama matendo aliweza kufanya, hatuwezi kuziweza kuzifanya tena, kwa sababu imani imepoa. Pia watu wanachipenda kuliko kupenda mambo Yesu Kristo aliacha ama mambo Mungu aliweza kuweka duniani ili kupate nafasi ya kuweza kumtumikia kwa kweli na haki, ili siku moja tupate ufalme wa mbinguni. Pamoja na hii nafikiri kwamba siku za mwisho ndivyo tunaendelea kujiweza kujifunza Ama ninaweza kufunza siku za mwisho, ama mara na mara ziko kwangu, mara na mara ziko kwako, kwako baba, kwako mama, kwako kijana, kwako mtoto ambaye unakaa dunia, kwa sababu hakika tunaona watu wanaendelea kujipenda, hawapendi wengine, ama watu wanajipenda, hawapendi kupenda neno la Mungu. Pia watu wanachukiana kuliko kuweza kubebana bega kwa bega, ama chuma hunua ingine chuma, lakini watu wamechukiana bila kujadiliana ama bila kutengeneza. Ndugu mpenzi, ama baba, mama, ama kaka, kijana, pia mtoto mdogo, mahali unapoenda ni mahali gani ambapo wakati unachipenda we mwenyewe binafsi, ama wakati unaweza kuchukia ndugu yako, ama unichukie, ama nichukie ndugu yako, ama bibi yako, ama mtoto wako nimchukie? Je, unatamani kwamba nitaenda mbinguni ama nitaenda Jehanamu? Je, ndugu mpendwa, hakika ujue hakika neno la Mungu linasema aja upesi na ujira wake kulipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Pamoja na hii, ukiangalia pia Ufunuo huo huo anaeleza kwamba aja upesi na ujira wake kulipa kila mtu na matendo yake. Kitabu cha Ufunuo kinaeleza hivyo. Sitakuweza kusomea kwa sababu mimi si daktari ama sio mwalimu wa Biblia, lakini nafanya kile ambacho Mungu alinipa. Na wakati unasoma Ufunuo utakuta Ufunuo iko hapo hapo, usiulize kwamba namba gani ama mstari gani, lakini ukisoma Ufunuo hakika utapata hiyo kitabu. Ukiendelea kuzama katika Ufunuo, ambapo utapata hiyo nafasi ya kuweza kuonekana kwamba kila mtu atalipwa na kazi aliyetumika. Pamoja na hayo pia, ukitumika kwa udhaifu utalipwa kwa udhaifu. Atendaye mema atalipwa mema, na atendaye giza atalipwa giza. Pamoja na hii, nafikiri kwamba hakika unapotenda mema uko mpenzi wa Mungu, unapotenda mazuri uko mpenzi wa Mungu, unayetenda giza Mungu atakulipa giza. Unayefurahia, mimi ninapokufurahia Mungu atanipa hilo furaha. Unaponifurahia wewe, Mungu atakulipa hiyo furaha. Unaponitendea mema, Mungu atakulipa mema. Unaponitendea mabaya, Mungu atakulipa mabaya. Ninapokutendea mabaya pia Mungu atanilipa mabaya, kwa sababu tuko katikati ya safari, na safari hii ambapo tunashikilia ni safari ambaye haijulikani kwenye iko, lakini ukitazama vizuri tuko msafari na mwisho wa Mungu unaendelea kuyoyoma, ama siku za mwisho zinaendelea kujionesha dalili mbalimbali. Usichunge kwamba unasubiri kwamba hiyo miaka 35 ambayo utawala wa huyo mnyama Vicarius Filii anayekaa katika mji wa Babel, yani Roma Siso Sansisi ambaye anatawala mataifa, usizani kwamba hiyo miaka 30 ambayo inabaki, usizani kwamba unatamani uyafike. Pamoja na hii, mara na mara sitayafika, mara na mara hutayafika, lakini ukiweza kutenda mazuri duniani na mbingu utatendewa mazuri. Ukiwenda kutenda mabaya duniani na mbinguni nao pia utatendewa mabaya. Pamoja na hii, atendaye mabaya duniani pia wanamlipa pale pale duniani, kwa sababu unaponihukumu, Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwe. Unaponihukumu pia watakuhukumu duniani na mbingu watakuhukumu. Ninapokuhukumu pia na mimi watanihukumu duniani na mbingu pia watanihukumu, kwa sababu Biblia inasema muniite nami nitawaitikia. Pamoja na hii, ninapokutendea mabaya ujue mabaya yatanifuata. Pamoja na hii, unaponitendea mabaya ujue hakika mabaya yatakufuata wewe uliye mbali na karibu, unayenisikiliza, unayenifuata kwa maombi ama unayenifuata kwa mafundisho kama na haya. Maana Biblia inasema siku za mwisho watajipenda kuliko kupenda Mungu. Wakati unajipenda hauwezi kupenda Mungu, wala hauwezi kupenda jirani yako ama ndugu yako ama mtoto wako ama mtoto wangu pia hautamfurahia, kwa sababu Biblia ama shetani amekunongoneza kwamba ukiwa umejipenda usipende mwingine. Pamoja na hii, nafikiri kwamba rudisha akili mahali unayoiweka, Usikomenti kwamba kwa nini umefundisha hivyo, lakini ujue hakika watu wamejipenda zaidi kuliko kupenda Mungu, na watu hawajue mahali wanapokaa. Maana Biblia inasema siku za mwisho watu watakuwa tabani nyumba nzuri na maji na moto, pia hawatakuwa na upendo, na upendo itapoa. Na hakika dalili zimeonyesha kwamba ndugu yako anaanza kukuchukia, ama ndugu yangu ananichukia, ama jirani yako anakuchukia, na pia mimi jirani yangu mara zingine ananichukia. Na haya yote ni siku za mwisho zinakaribia. Pamoja na hayo pia nasema mbarikiwe mahali mnapokaa na mahali mnaposikia sauti hii. Ndugu mpendwa, ujue hakika ninakufundisha ama ninakuambia kwamba uwe makini na kuweza kuchambua neno la Mungu na kuliweka hakika ndani ya moyo. Ninataka ishara za na nguvu za Mungu zikufikie mahali ulipo na mahali unapokaa. Ubarikiwe tena na uanze na ukumbuke mahali ulipoanza, na ukatubu ukaanze kwa upya. Wagalatia sura 5 mstari wake wa 10, sijue kama wa 17. Nasema nyinyi Wagalatia mlianza kwa roho na mkamaliza kwa mwili. Pamoja na hii nafikiri kwamba Wagalatia huyo anaeleza neno kwamba walianza kwa roho wakamaliza kwa mwili. Wewe na mimi ndi Mgalatia, sio wewe Mgalatia ambaye aliweza kutoka katika Biblia, ambao wakingali wanaambia kwa sasa Mgalatia wa zamani amepita na mambo yake yamepita, lakini wewe ni Mgalatia, mimi ni Mgalatia, kwa sababu hakika Biblia inakata pande zote, na Biblia haisomewe majiwe. Biblia inasomewa wanadamu, na wanadamu ndio waliweza kujua hakika kwamba wakifunza na wakifundishwa watakuwa wameokoka na watakuwa wametumikia Mungu kwa kweli na haki, ili kusudi uache njia za uovu, ili kusudi niache njia za uovu, ili kusudi niache uchawi, ili kusudi uache uchawi, ili kusudi uache hasira, ili kusudi niache hasira, ili kusudi niache nikuwe na upendo na wewe pia ukuwe na upendo, ili kusudi ukiniona unikaribishe kwa uso takatifu, na mimi nikikuona pia nikukaribishe kwa uso takatifu. Lakini sasa huenda sasa kuangalia wakati zingine tunazo siku zinazo tunazo watu wanakaribishana, ijapokuwa wanakaribisha adui, wengine walikaribisha wakakaribisha maadui. Pia tunajua hakika ukienda kuangalia katika nchi za Afrika, hakika tulikuwa na president ambaye alikuwa akiitwa Mobutu, ambaye alikuwa sujaa sana, alikuwa na kiwango kirefu, alikuwa na intimidation ya mingi, na alikuwa msujaa wa kuongea na wa kufanya kazi, lakini hakika alikaribisha watu na kuwatekeleza na wakisikia huru na wakaendelea hadi mpaka mwisho. Mwisho sasa ilizaa matunda mabaya, ama ilizaa vita ikaingia, walituma wana wa Kongo walikufa kama mbwa, kwa sababu alikaribisha na kawaachia usalama hadi mpaka waliweza kufanya kitendo ambacho hakingeliweza kutendeka katika nchi ya Kongo. Hakika mliona Wanyarwanda waliingia na tukawakaribisha vizuri, wakakaa na wakastarehe, baadaye wakaenda kuleta vita. Pamoja na hii, na ndio vita ambayo inakaa Kongo kwa leo, Rwanda inakuwa kama vile Kongo. Hakika vita haiishe wala ugomvi haiishe, kwa sababu waliweza kujua siri ambazo zinakaa katika Kongo na siri ambazo zilitawala Kongo. Pamoja na hii, na kuambia kwamba ikawa wewe ni Myunani, ikawa wewe ni Mkefa, hatuwezi kushirikiana. Ikawa wewe ni mtu ambao unatamani kuenda mbingu, tunapasha kushirikiana na tunapasha kuchukuliana. Biblia inasema mchukuliane mizigo. Tuchukulie wanani? Tuanzie Yerusalemu. Chukulia ndugu yako Mkristo, chukulia baba na mama, pia ndo ingie kwa mataifa. Mbele uingie kwa mataifa, ulishafanya kazi ya evangelization kwa watu ambao wanamwamini Mungu kwa kweli na haki, kwa sababu hii mataifa mara na mara ukianzia nyuma utaanguka. Na ndiyo maana sasa Biblia inasema muwe werevu kama nyoka. Bila Biblia inasema muniite nami nitawaitikia. Haikusema waite majiwe wala haikusema waite miti ama waite ng'ombe, lakini jina la Bwana limesema sauti Imesema kwa Biblia, imesema muniite Bwana wa mabwana, nami ni muangalie kama sitawafungulia madirisha za mbinguni. Pia Timotheo ameeleza pia hivyo, na pia kitabu cha Samueli kimeeleza hivyo. Pamoja na hii nasema mbarikiwe na Bwana mahali mnapokaa na mahali mnaposimama. Haya sasa, kuna mjumbe ambapo ninaeleta kwenu. Kuna pia mhubiri ambaye alifunza akafundisha kwamba hakika watu wanakuwa kama vile wanapotea. Pamoja na hii, nafikiri kwamba hakika wanawake wao ndio wanakuwaka wakiweza kuumbiwa nyuma na mwanaume ndiye aliumbiwa wa kwanza. Hakika kuna mhubiri alifunza kwamba Mungu aliweza kufanya vizuri kwa sababu aliumba mwanaume wa kwanza. Kwa sababu gani? Aliona hakika mwanamke ambaye angeliumbiwa wa kwanza, hakika dunia haingilikuwa kwa sasa ikingali inatembea, haingilikuwa hakika ingali inatembea ama ingali inafanya kazi, kama dunia mara zingine imekwisha kuisha, kwa sababu mwanamke haweki siri, pia mwanamke havumilie magumu, pia mwanamke havumilie tabu. Akisikia njaa inakuwa machozi, akisikia vita ikiingia yenjo wa kwanza kuleta ripoti kwamba mwingine imelungula na bado haijalungula. Pia akiweza kukosa nafasi ya kuvaa anakuwa mkali kama wembe. Pia akifanyikiwa anakuwa mkali kama mwembe. Pamoja na hii kufanyikiwa kwa mwanamke inakuwa inaleta shida kwa wanawake wa moja wa moja ambapo hawamwamini Mungu na ambapo hawakusoma. Lakini kama mwanamke alisoma na aliweza kuamini Mungu, hakika anajua vya dunia ni vya kupita, na anajua hakika mwayo utajiri atavumilia mwenzake na hawezi kuweza kusema vibaya ama hawezi kuweza kufanya divorce. Tunaona wengine wanaokuwa umaskini, walikuwa umaskini, wanakuwa watajiri, wanafanya madivorce kwa sababu juu ya pesa. Wanatamani nyumba nzuri na maji na moto wazivamia wao wenyewe, asipokuwa haongozwi na Bwana ama isipokuwa haongozwi na mtu yoyote, anapenda chitawale mwenyewe. Biblia ndiyo tunafuata, kwa sababu Biblia inasema roho inafaa kutii nabii. Biblia inasema mupe sifa zake na heshima zake. Mwanamke ampe mumewe sifa zake na haki zake, pia mume amupe sifa zake na haki yake. Ya Biblia inasema hivyo, Wakorinto wa kwanza sura 7 na mstari wa 7, ama Wakorinto wa kwanza mstari wa 12 hadi mstari wa 18 inaeleza kwamba hakika pia sitakuwa mwalimu zaidi ama sitakuwa funza Biblia zaidi, maana mimi si daktari ama mimi sio mwalimu wa kufundisha Biblia ama mimi sio daktari wa kuweza kusomea Biblia, lakini ninasema kile ambacho Mungu aliwapa, alinipa, na ninyi ninawasikiliza na kuwatolea kile ambacho Mungu alinipa. Ninaenda kimaombi, lakini siende kibiblia ama sisome, sikusoma doktora ama sikuweza kusomea kuwa doktor ama sikusomea kuwa mwalimu wa Biblia. Pamoja na hii ninaendelea kusoma kimaombi. Hiyo ndiyo teolojia yangu. Ninafikiri kwamba nilipata teolojia ya maombi kuhusu maombi ama kuhusu kufundisha neno la Mungu kimaombi ama kuhusu kufundisha neno la Mungu, watu waokoke na waende kwa Yesu, watu wapone, vilema vitembee, vipofu vione, watasa wazae watoto, pia wafungwa wafunguliwe, pia walio siochiweza wachiweze. Pia hakika unaponifata vizuri, kama una mahitaji mbalimbali unaweza ukanifikiria na kuniandikia ama kunitumia message. Pamoja na hii nafikiri kwamba hakika itakuwa mzuri sana na itakuwa baraka, na message yenyewe unaweza kutuma ukipata mafundisho hayo, ukiyaona makosa. Hakika mimi ni mwanadamu, ninaweza kukosea bila kujua. Pamoja na hii, ukiona makosa, kamata namba yangu, hakika wenda kunijulisha makosa ili kusudi nikarekebishe maneno ambayo umesikia. Kamata namba yangu 04 6 9 7 1 7 1 7 7 9 9 0 4 6 9 7 1 7 7 7 7 mara tatu and 9. Okay, pamoja na hii nasema kwa Kiswahili 0 4 0 4 0 0 4 6 9 1 9 7 1 7 7 mara tatu pia 9 mwisho. Pamoja na hiyo, hiyo ndiyo namba ambapo unaweza kunipigia ukiingia kwa YouTube, ukiweza kunitafuta kwa kuomba pamoja na weye, ukiweza kunitafuta kwa kuweza kujisikia kwamba nina kitu ndani ama unaweza kurekebisha kitu ndani ya maisha yangu ama ndani ya mafundisho haya, piga namba hiyo, inaweza ikakusaidia wala inaweza ikanisaidie. Pamoja na hiyo, nashukuru Mungu akubariki mahali unapokaa na mahali unaposimama. Pamoja na hii, nafikiri kwamba mimi ni mtumishi, ninakubali kufundishwa kwa YouTube, nakubali kufundisha wamama, wa baba, wa vijana, wa visichana kadhalika, watu wote ni wa Mungu, na wazee na wahubiri na wainjiliste na wapasteri na wapadiri, pia wenye nchi kadhalika, mainchi mbalimbali na wapresidenti wanaweza kusikia mafundisho haya na watabarikiwa na watatenda na wataona vizuri zaidi. Maana Biblia inasema msipunguze wala msiongeze, na ikawa ninaongeza, ikawa ninapunguza, wewe utarekebisha ama utaniombea Mungu anipe hekima. Pamoja na hii nashukuru Mungu akubariki mahali unapokaa na mahali unaposimama. Basi neno la Mungu linasema muniite nami nitawaitikia. Twende kuomba sasa. Pamoja na hiyo mwambao uko na mahitaji, ninakuonesha kwamba nina mahitaji ya watu wengi maelfu, nina mahitaji ya watu wa Kongo, nina mahitaji ya watu wa Amerika, na mahitaji mbalimbali. Watu wengi wananiambia niwaombee, na wewe pia nahitaji msaada kwako pia, na mimi nahitaji msaada kwako, uniombee na mimi, sababu ni kazi ngumu na ni kazi nzito, haiwezi kuombea mtu mmoja, maana kazi ya Mungu ni jiwe ambapo haiwezi kuchukua mtu mmoja. Ninaweza kusema ninavijua ijapokuwa sivijui, lakini kwa sababu Bwana Mungu alisema, ninawapa mamlaka na nguvu, chochote mtasema kwa jina langu na kitafanyika. Na pia Biblia inasema tukiwa na imani kama mbegu ya haradali, tutaambia milima itoke na itatoka. Ukiangalia kitabu cha Mathayo inaeleza hivyo hivyo, na sitakwambia sura kwa sababu mimi sio mwinjilisti, sio mwalimu ama mimi sio daktari. Pamoja na hii nafikiri kwamba hakika utaendelea kusoma vitabu hivyo ikawa unanifuata. Pamoja na hii nafikiri kwamba tuende kimaombi. Ndugu mpendwa, mahali unapokaa na mahali unaposimama, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, msaada ulio karibu, fundi stadi wa maisha ya mwanadamu ni wewe. Ya asante kwa muda yote ambapo nimeendelea kumaliza tangu asubuhi hadi muda huu. Nimejadiliana na watu wako, nimejadiliana na neno lako ulimwenguni mzima, mahali watapata neno hili lipate kufungua mioyo yaliyopotea, lipate kujenga baba, lipate kujenga mama, lipate kujenga kaka na dada kadhalika. Pia lijenge baba, lijenge baba na mama, lijenge pia kaka na dada, lijenge mtoto mdogo, lijenge president, lijenge maafisa, lijenge waskari, lijenge kila mtu ambaye anaweza kuhudhuria maneno kama na haya, yapate kibali mbele za mataifa kupitia nguvu zako na uwezo wako na matumaini ya kwamba maneno haya ninaweza kuyaongea, sijui kama ni maneno mazuri ama ni maneno ambayo yanaweza kupitia nguvu zako na uwezo wako. Baba uliye juu ya yote, uliyeziumba mbingu na ardhi, ninahitaji msaada kutoka mbinguni ili maneno haya yapate kutawanyishwa, yapate kuzaa matunda mema, yapate kuleta amani na salama Pia yapate wokovu mbele za mataifa. Najua hakika utalifanya, Mungu wetu wa kweli na wa haki. Haya basi, naamini kwamba kuomba ni kwangu, kubariki ni kwako. Mungu uliye juu ya yote, Bwana Yesu, Mungu wa Eliya, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Musa, ambaye alivukisha wana wa Israeli katika utumwa wa Misri. Nami nasema kupitia nguvu zako na uwezo wako na imani ya kwamba hakika utafundisha, hakika utaita wamama wengi, wengi wamesumbuliwa na mizigo nzito, wengi hawajue kwenye wako, wameendelea kuwapenda dunia kuliko kupenda Mungu. Wenda sasa, Mungu wa kweli, kuwasaidia na kuwaongoza ili waanze salama na wamalize mwisho salama. Ninawatakia Mungu wafungue wafungwa wote ambao wamefungwa na neno lako, ambao hawakutumikia kwa kweli na haki, ambao wanakuwa wazihaki neno lako, wale ambapo wanashindwa katika maisha, Bwana uwashindie. Ninaenda kubadilisha, ninaombea sasa wewe ambao una mahitaji ya miaka, ya siku, ya miezi, ambao unahitaji msaada, wewe ambao unasikia kichwa kimekusumbua miaka ya kutosha, ambao unachisikia kwamba unakuwa kama mgonjwa, ambapo mahali unapokaa na mahali unaposimama, na kuletea ujumbe huu, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Leta mahitaji yako, tutapata kuyaombea, utapata kibali. Pia Mungu amenizungumza ya kwamba niambie ambaye anayesikia maumivu kwa ajili ya tumbo kila mara na kila dakika, unapobeba, unapokuwa mjamzito, unasikia kusumbuka, unakaa kwa kitanda, unahangaika, una mpaka kuzaa kwako ama mpaka kusumbuliwa sana hadi mpaka kuzana ndio kuwa umekuwa na amani. Leta ya mahitaji. Mungu amenionyesha kwamba hakika umesumbuliwa siku za kutosha. Kila mtoto unazaliwa unamzaa kwa neema ya Mungu. Bwana amekuambia leo, leta mahitaji yako mbele za wana wako, mbele za wana wa Mungu, ili tunyoshe mikono kwa ajili ya redio hii ama kwa ajili ya namba hiyo. Ukiyapiga utapokea muujiza na ishara. Yesu akukutane mahali ulipo na mahali unapoumizwa na mahali unapopangilia mpango huo, unapoweba mwezi wa kwanza hadi unasumbuliwa hadi mpaka mwezi wa tisa. Ninakuombea katika jina la Yesu, pokea afya, upokee amani na salama. Pia ninasema Mungu amenionyesha kwamba kuna watu ambao walikuwa watu wazuri, ambapo walikuwa wanaita Mungu wa kweli na Mungu alikuwa anawaitikia na waliona miujiza na ishara Mungu alifanya katika ulimwengu, lakini wakati wanatoka ndani ya maisha ya ukame, maisha ya umaskini, wanakuwa wanapata sabuni, wanakuwa wanapata pesa kidogo ya kukula, hawakose pesa ya kulipa nyumba na hawakose pesa ya kuweza kuvaa, lakini wanakuwa wakaramusi, wanakuwa wakali sana, wanachisikia maisha yao inakuwa mazito, wanakubali kuenda kinyume ya mapenzi ya Biblia, wanakubali kupenda Mungu kuliko, wanakubali kupenda dunia kuliko kupenda Mungu. Hawa hawatumikie Mungu tena, wanakuwa biashara.